Kipindi fulani. Unajua, unapofanya kitu unafanya kutokana na hisia zako za moyoni. Kwa hiyo ni wimbo ambao niliufanya kipindi ambacho nilikuwa nikipitia magumu pia vile vile. Kwa hiyo ni kitu tu ambacho kilitokea na wala sikutegemeaga kama wimbo ule unaweza ukapendwa na watu, ukatambaa, ukavuma kama vile
Ndio. Ndio.
ulivyokwenda. Kwa hiyo naweza nikasema kila kitu unachokifanya ni idea inayogusa hisia zako, ambayo ndio inaweza kuwa ikagusa hata mioyo ya watu.
Ndio.
Unapofanya kitu ambacho kinakuwa kipo kwenye maisha ya watu, kinakuwa ni rahisi sana kueleweka kwa watu fasta.
Eh. Bana.
Baada ya hapo nimekuwa tu kimya muda mrefu sana kutokana na mambo ambayo mimi yako nje ya uwezo wangu, kwa sababu mi nilikuwa niko nafanya kazi na watu.
Eh.
Kwa hiyo sasa, kwa sasa hivi siko na watu ambao nafanya nao kazi. Hakuna kitu kigumu chochote kile kama unapata mtu ambaye anasapoti kazi, ambayo yupo hapa anasimamia kazi zinaenda. Nafikiri ni ukimya wangu ni kwa sababu hiyo, kutokuwa na ofisi au management niseme, kwa sababu tushazoea kufanya kazi na watu. Sasa hivi nikiwaza kutoa wimbo mimi kama mimi, nafikiria inakuwa ni kuna vitu vinakuwa vigumu kwa upande wangu, kwa sababu nishazoea vitu vya kusimamiwa na watu, labda kuna mambo mengine nakuwa siyawezi mimi kama mimi, mtu anakuwa anayasimamia yeye. Kwa hiyo kwa sasa hivi hilo ndio sababu kubwa inayofanya mpaka nakuwa nawaza nikitoa wimbo mimi kama mimi itapigwa kweli ngoma yangu kwa sababu PNC huyu katia wimbo wake, lakini haitakuwa na nguvu kama ile ambayo mimi naitarajia kwenye mziki. Na mziki sasa hivi umekuwa na ushindani sana, imekuwa changamoto, watu wanatumia nguvu tu na sio kipaji tena.
Ah. Okay, poa. Bana, kuna changamoto hiyo ambayo unasema kwamba inakugandisha wewe kuhusiana na changamoto ya management na huwezi kutoa ngoma ukiwa wewe kama wewe, itapigwa kwa sababu ya jina lako, lakini haitopigwa kama vile management yako itashughulikia, si ndio eh? Kwa nini usitafute management au management zinakutafuta wewe bado hujakubaliana nazo?
Kutafuta management tunatafuta. Sasa unajua kwa sasa hivi watu kuna baadhi ya watu waliharibu sana hii game hii.
Ndio.
Yaani hiyo tu liko wazi. Kuna watu wameharibu sana hili game kwa sababu mwisho wa siku wameaminisha sana watu kwamba wasanii wale wa kipindi cha nyuma hawezi kufanya vizuri kama hawa wanaofanya sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi kupata management, anaangalia mtu kwanza, huyu msanii fulani ameshafanya kipindi cha nyuma, sasa hivi natafuta wasanii fulani ambao ni wapya wapya hao. Mtu anaona shida, anakuwa hana imani na sisi tena wale wasanii ambao tulifanya vizuri kwa kipindi kile, kwa sababu ya kuaminishwa. Kuna watu tu wamevuruga sana mziki huu, na watu wenyewe sasa wamekuja kufanya mpaka ionekane sasa mziki ni wa watu fulani.
Mm.
Kila ukiangalia hata asilimia kubwa wasanii tuliokuwa nao kipindi chetu, yani ni wachache sana ambao ni wa kuhesabu, unakuta ambaye yupo anakomaa kwenye nafasi yake, na hata kama anakomaa sio kivile ile yani ilivyotakiwa iwe.
Ah.
Yaani unakuta ni anatumia ni ile tu uzoefu, kuna watu wake ambao alikuwa nao toka muda, kwa hiyo ndio hivyo anapambana nao tu kibishibishi, wanaendeleza harakati zile zile, lakini sio ile nguvu ile ya ukweli kama ile ambayo itakiwa aipate yeye. Kwa hiyo yani hata ile management kuja kuipata ndio imekuwa ngumu, tofauti na kipindi cha nyuma. Mpaka sasa hivi nisingeweza kukaa hivi eti umekaa miaka kibao hujatoa wimbo, ningekuwa tayari niko na mtu nafanya kazi, lakini sasa watu wamekuja kubadili sana upepo. Kwa hiyo hiyo inatuia vigumu. Kwa hiyo tunaenda navyo tu mdogo mdogo, ikitokea kama kuna mtu atatokea atakuwa atajenga imani, huyu mtu naweza nikafanya naye kazi na zikaenda, basi nafikiri hakuna kitu ambacho kitakuwa kimeharibika, kwa sababu kama ni kazi, uwezo wa kufanya kazi nzuri upo.
Eh. Mm.
Mpaka sasa hivi tunavyoongea kuna kazi ziko studio, nimeziachaga tu kwa Mr.
Mm.
T, kuna kazi yangu pale nimeiacha tu, sijaifuatilia tena.
Nimefanya vitu zangu, nilikuwa nafikiria ikitokea mtu wa kusupport nimweke mtu pale akae. Nimeacha pale kazi kama mbili kwa Moko, pia kuna kazi zangu pale, lakini sema ndio hivyo tu, yaani inakuwa inatia uvivu wakati mwingine kutokana na changamoto hizi zinazoendelea. Ila akitokea kama mtu wa kufanya naye kazi kabisa, tuko serious, basi na mimi nitaamka nitakuwa serious, kwa sababu mziki ni kutumia akili. Huwezi ukafanya kitu huku na mambo mengi kichwani yanazunguka.
E bana, Tanzania kuna wingi wa lebo au vipi? Lakini lebo kubwa hizi tatu ambazo tunaziangalia, hujafikiria kati ya hizi lebo tatu wewe kwenda sehemu yoyote hii?
Ndio maana nikakwambia tunarudi tena kule kule, ile habari ya kusema kwamba hawa washikaji walifanyaga mziki huo, sasa hivi hawawezi kufanya maajabu. Yaani hilo imani waliowekewa watu ndio hiyo hiyo ambayo inaendelea kuharibu. Imekuwa ni kama imekuwa sumu sana kwa wasanii ambao walikuwepo kitambo kwenye mziki. Yaani mtu anaamini kwamba hawawezi kufanya bana vile wanavyofanya hawa watu, lakini hiyo ni imani tu, ila sivyo kabisa. Ukiangalia asilimia kubwa wasanii wale tuliofanya kipindi kile, kazi zilikuwa zinatoka kwanza, kazi za heshima, mtu yoyote anaweza kakaa akasikiliza. Hata kama mtu anaimba ni mapenzi, basi mapenzi anaelezea kwa heshima sana, sio ujinga ujinga. Lakini ndio hivyo, watu washaaminishwa hivyo, wamemezeshwa sumu basi yani. Kwa hiyo sisi inakuwa ni kitu kigumu sana hata kusema unaweza ukaenda lebo fulani ukafanya kitu, mtu labda kidogo unayemuona ambaye anajaribu jaribu kufikiria hata wale watu wa kipindi cha nyuma, anajaribu jaribu kuwafikiria, naona ni huyo nani Harmonize kwa mbali, kwa sababu nahisi kwa sababu yuko na Jembe ni Jembe, kwa sababu Jembe ni Jembe pia ni mtu ambaye analijua game la toka awali. Kwa hiyo ni kitu kidogo yule anaweza akaja kusaidia jinsi anavyofanya fanya kujaribu kuwagusagusa na washikaji wa kitambo, anajaribu kuwakumbuka. Hilo ndio inaweza kaja kusaidia baadaye. Yaani kila kitu imani ikitengenezwa inakuwa inatengeneza kitu. Kwa hiyo kama kitu kishakuwa hivi ni ngumu sana kukibadilisha taratibu taratibu tu mpaka sasa basi mambo yote yanaenda sawa.
E bana bro, mimi nikushukuru kwa time yako. Siku nyingine tutatafutana tafutana.
Haina noma, nashukuru sana ndugu yangu Daz, tuko pamoja.
Au vipi eh? Asante.
Haina noma, poa poa.
Power. E bana, leo ni Throwback Thursday, tumekumbuka kitambo au vipi eh? Kama tumekumbuka kitambo tumemtafuta PNC au vipi bana eh? Kama PNC tulivyomtafuta, DJ Vani atatusababishia ile ngoma yake ambayo ilifanya vizuri kinoma noma. Alimpa nafasi Mr Blue, ngoma inaitwa Mbona. Kwa hiyo ametueleza changamoto zake au vipi eh? Lakini unaweza kututumia comment yako kupitia 077777 87 55 55. Bado tutakuja kupitia comment zako baada ya ngoma mbili tatu hivi. DJ Vani anasababisha sababisha DJ Vani, afu tutakuja kupitia comment mbili tatu. Huyo hapa anaitwa PNC, tumetoka kumsikiliza sasa hivi, tumezungumza naye, yuko na Mr Blue, ngoma inaitwa Mbona.